Taifa linaendelea kuomboleza kifo cha mpendwa Jenista Mhagama aliyekuwa mbunge wa jimbo la Peramiho, lakini aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali za uwaziri nchini Tanzania, akiwa ameshawahi kuwa waziri wa afya, waziri wa ofisi ya waziri mkuu, lakini pia aliwahi kuwa waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi. Kifo chake kimeendelea kuleta utata, huku kila mmoja akitamani kujua nini hasa kimepelekea ama kusababisha kifo chake, ambapo mpaka sasa bado taarifa kamili juu ya nini kilichosababisha kifo cha mpendwa Jenista Mhagama hakijakuwa wazi. Lakini kufuatia hayo, Godbless Lema ambaye ni mbunge wa zamani wa Arusha mjini ameibuka na kuibua kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulunchemba akiongelea juu ya Jenista Mhagama, lakini vile vile ameibuka Lema na kuongelea kauli ya Mohamed Mchengerwa ambaye yeye ni waziri wa afya akiongea pia juu ya Jenista Mhagama, ambapo Lema amezilinganisha kauli hizo na kuuliza ipi ifuatwe. Wewe ambaye ndo mara ya kwanza unatutizama Mseto Media, ni kusi hakikisha umebonyeza maneno subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu za ndani na zenye uchambuzi wa kina kama hizi. Tukirudi kwenye taarifa kamili ni kwamba japokuwa kifo cha Jenista Mhagama hakijawekwa wazi mpaka sasa, hivi karibuni walipokuwa wanaenda kumtembelea nyumbani kwake kule Dodoma kutoa salamu za pole na rambirambi, viongozi mbalimbali wa serikali walikutana na maiki za waandishi wa habari na wakaweza kuongea kidogo, ambapo Mwigulunchemba alipopewa nafasi ya kuongea alisema Jenista Mhagama alikuwa mzima wa afya na wala alikuwa anaonyesha hana tatizo lolote, akidai kwamba kifo chake kimeshtua kwa sababu kimekuwa cha ghafla kidogo. Lakini waziri wa afya Mohamed Mchengerwa yeye alipofika kutoa salamu za pole na rambirambi, alipoongea na waandishi wa habari alisema Jenista Mhagama alikuwa anaanguka mara kadhaa, na kabla ya uchaguzi aliyoanguka, na hata siku Mheshimiwa Rais anaapisha mawaziri alianguka pia, na alimwambia hivyo alikuwa akianguka anguka na huenda labda ndio kimesababisha kifo chake. Sasa kufuatia kauli hizo, Godbless Lema ambaye huyu ni mmoja ambaye yupo kwenye kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameibuka na kuchukua picha mbili za Mwigulunchemba ambaye ni waziri mkuu na waziri wa afya Mohamed Mchengerwa wakiongelea juu ya Jenista Mhagama, na kisha Lema kuposti na kuandika, Mwigulu anasema Jenista alikuwa ana afya njema, lakini Mchengerwa anasema Jenista alikuwa mgonjwa na hali yake ilikuwa mbaya sana. Je, tumsikilize ama tumwamini yupi? Ya Lema akaposti hivyo akitofautisha kauli mbili za viongozi wakubwa, mmoja akiwa ni waziri mkuu lakini mmoja akiwa ni waziri wa afya. Sasa ngoja nikuwekee umsikilize hapa waziri mkuu Mwigulunchemba akiongea juu ya Jenista Mhagama, alafu kisha nitakuwekea video umtazame pia Mohamed Mchengerwa ambaye ni waziri wa afya naye akiongea juu ya kifo cha Jenista Mhagama, alafu wewe utaniachia comment yako hapo chini kwa lolote. Mimi nimekuletea tu lile ambalo Godbless Lema ameweza kuliposti huko kwenye mitandao ya kijamii akiuliza swali juu ya kifo cha mpendwa wetu Jenista Mhagama. Tunaendelea kutoa pole sana kwa wale wote walioguswa, na wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili usiwe unakosa taarifa za ndani na zenye uchambuzi kama hizi. Twende tukawasikilize waheshimiwa viongozi wetu wakuu wakiongelea juu ya kifo cha Jenista Mhagama.
Kwa sababu ni majuzi majuzi tu hivi tulikuwa wote bungeni na hakuwa analalamika jambo lolote linalohusiana na masuala ya kiafya. Kwa hiyo tunamwachia Mungu, yeye alitoa na sasa ametoa, jina lake lihimidiwe.
Kwa hiyo hata aliponikabidhi ofisi alinikabidhi na maelezo mengi ambayo haikuwa kazi ngumu kwangu kuyaendeleza pale ambapo tumeishia, lakini tulikuwa tuna mahusiano ya karibu sana. Na mimi nafahamu kwamba wakati wa uchaguzi alipata changamoto ya kuanguka pia. Wakati wa baada ya uchaguzi matokeo kutangazwa, alipata changamoto hii na alianguka ghafla. Alinifahamisha yeye mwenyewe, na wakati Mheshimiwa Rais anaapishwa Alinifahamisha hiyo kwamba alipata changamoto ya kuanguka ghafla, kidogo akapoteza fahamu wakati huo, lakini tunaambiwa pia na hapa karibuni tena alianguka tena, na hii imetokea tena. Kwa hiyo inatufundisha kwamba kwa viongozi na Watanzania kwa ujumla tuna wajibu mara kwa mara kuangalia afya zetu. Pengine unaweza kuwa na tatizo la moyo hujui, lakini zipo ishara ambazo sasa zikatupeleka huko. Unapoona ishara hizo au unapojisikia, ni vyema kwenda kufanya vipimo ukajua hali yako, kwa sababu unaweza kuwa mzima leo lakini ghafla katokea changamoto za kiafya, usijue ukaona ni kawaida, kumbe si kawaida. Ni ishara ambayo inakuonyesha kwamba unahitaji kwenda hospitali. Lakini madaktari wetu wamefanya kazi kubwa sana. Baada ya changamoto hii alikimbizwa hospitali, na mimi nilikuwa nikifuatilia kwa karibu toka amekimbizwa hospitali, amefika hospitali, madaktari walimwatendi vizuri na wakajitahidi sana kufanya kazi usiku na kufanya kazi sana kwa bidii kuhakikisha wanaokoa maisha yake. Lakini Mwenyezi Mungu alimwandikia. Sisi tunamuombea apumzike kwa amani. Tunasema Mwenyezi Mungu amuhifadhi huko aliko, na sisi wajibu wetu ni kuendeleza yale ambayo alituhusia na kutuachia.
Kwa sababu ni majuzi majuzi tu hivi tulikuwa wote bungeni na hakuwa analalamika jambo lolote linalohusiana na masuala ya kiafya. Kwa hiyo tunamwachia Mungu, yeye alitoa na sasa ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwa sababu ni majuzi majuzi tu hivi tulikuwa wote bungeni na hakuwa analalamika jambo lolote linalohusiana na masuala ya kiafya. Kwa hiyo tunamwachia Mungu, yeye alitoa na sasa ametoa, jina lake lihimidiwe.
Siku hii maalum kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki ambacho amekuwa ni rais wa nchi yetu ya Tanzania toka serikali yake iliposhika madaraka awamu ya sita sehemu ya kwanza. Kwa kweli amenipa heshima kubwa. Nichukue pia nafasi hii kukupongeza sana kakangu Omari Mchengerwa na naibu waziri kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, na ninaomba niwathibitishie imani ya Mheshimiwa Rais kuwaleta kwenye wizara hii sio mchezo. Hii wizara mimi nimekaa hapa kwa muda mfupi, lakini nimegundua tunapozungumza usalama wa nchi yetu ya Tanzania hatuwezi kuacha kuisema Wizara ya Afya kwamba ina mchango mkubwa katika usalama wa wananchi kwenye taifa letu.
Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wetu wa afya mstaafu, Mheshimiwa naibu waziri pamoja na katibu mkuu na timu mzima ya management, nachukua fursa hii kukushukuru sana sana kwa dhati ya moyo wangu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.